Ibra wa Konde Gang.
So yani Ibra huyu wa Konde Boy si Konde Gang ajui, mimi kwangu asumbui. Kwa sababu Ibra kwenye game yani kidogo watu tumemwona, he, huyu mtu anashtua kupitia nyimbo ya Kinata MC, lakini hizi nyimbo nyingine kaka uoni ukubwa wa Ibra. Yaani unamwona Ibra kama bado underground. Kwa ni msanii ambao mimi na pepe suka na yumba, akili yangu kwako iko zilo. Unavyokatama, unavololiloli unanichanganya.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Bwana, kwenye PTV Tanzania leo ninaye Seco Brand, ni moja ya vijana ambao wanafanya mziki wa Bongo Flava Tanzania na ni vijana ambao wanakuja kwa kasi kweli kweli. Bwana bro, mambo vipi?
Bwana poa poa kama mkubwa, inakuaje?
Shwari, naona mng'aro wa town.
Ya Mungu anasaidia, tunapata riziki ndogo ndogo, Mungu ana bless.
Sawa sawa.
Yeah.
Wasanii wengi wachanga uwaga wanakuwa na maisha magumu sana, lakini kwako naona kama maisha ni mazuri kweli kweli. Inakuwaje mzee?
Ile ni planet yako kweli, wasanii wengi ma underground na sio wachanga tu, wenye shida hata mastaa na shida nyingi sana. Ukizungumzia uchanga wa msanii au underground wa msanii, sio kweli. Kuna mastaa kaka wana shida. Yaani wana shida kiasi kwamba si nikuelekeze kitu gani. Lakini kwamba brand kubwa nini? Lakini wana shida, shida za kweli. Kwa inawezekana labda mimi nikajimaintain fresh life yangu nganaiongoza fresh na uhakika wa kula na uhakika wa mazingira mengine hapa na pale. Kwa hiyo nikawa underground ambaye najimaintain kuliko hata star ambaye hajikumbuki. Tuchukue mfano labda kama jirani yangu pale Dulla Makabila, umeona? Simzungumzii kwa ubaya, nyumba mama yake imeungua moto juu, yani imeungua yote juu, umeona? Lakini mpaka leo kila ukipita pale labda mtaani uone ile nyumba kurekebishwa chochote. Umeona? Sasa mbona brand kubwa, star mkubwa, kwa nini mama yake kama vile nyumba imeungua moto juu pale kashindwa kuimaintain hata kuchukua bati chap chap mafundi nini kuwaeka pale watengeneze nyumba iwe fresh hata kidogo, hata mtu ukipita bwana hapa ndo kwa kina Dulla Makabila kidogo unapata he, kweli ustar bwana una mazingira yake, mbona mama yake fresh fresh. Basi waige hata mfano kwa kina kwa Harmonize, waige mfano kwa Diamond, watu ambao wanawaangalia. Umeona? Sasa unapita kwa kina Dulla Makabila mzee, nyumba juu hakuna yani hakuna bati, hamna nini, imeungua. Dulla star brand kama unavyoona show anafanya. Kwa wasanii wengi mastar wana feki feki sana life kama mkubwa. Ndio maana nakwambia eti so underground ndo ana njaa. Unakuta underground anajiweza kuliko hata star.
Eh?
Yeah, underground akawa anajiweza kuliko hata star kaka.
Kabisa.
Kabisa yani. Ya kama.
Wewe unatumia njia zipi ili kuhakikisha kwamba unakuwa ni star ambaye hauna maisha ya kufeki kama wasanii wengine?
Yaani uzuri mimi nakaa nao sana mastar nawajua. Unajua mimi ni underground ambaye nimebahatika kukutana na mastar wengi sana. Yaani ni underground ambaye nawajua mastar kiundani kuliko hata wenyewe wanavyojijua. Unajua? Yaani mtu ambaye nawajua mastar kwa sana, yani najua maisha yao sana. Yani mimi nikwambia kuna baadhi ya mastar wanatia vizinga hadi cha bakola mbili au nini, unakataa, ukitajua unakataa, lakini mimi nawajua. Kwa hiyo wa mastar ni watu ambao kufeki sana life. Kwa hiyo unapokuambia kwamba underground akawa anajitambua, kwa sababu mimi hapa siwasemei underground wenzangu ambao hawana majina, najisemea mimi kama mimi kupitia kwamba mastar wana feki sana, kwamba nawajua yani. Umeona? Na mimi kama mimi kwa jinsi ninavyowajua mifano yao wanavyoishi maisha yao mastaa kufeki feki, kwamba mimi sinawajua, mimi siwezi kuishi maisha ambayo wanaishi wao. Mimi siwezi kuishi familia yangu ikawa na njaa jina kubwa. Mimi siwezi kuishi nimsahau labda mama yangu au baba yangu jina kubwa. Mimi siwezi kuishi nikashindwa eti kununua kitu fulani au nikashindwa kulala sehemu fulani kisa nina jina. Mimi siwezi kuishi kwa sababu mimi ni underground ambaye najua nini maana ya ustar. Ya, na afu kuna star ajijui kwamba nini maana ya ustar. Ustar ni kioo. Kwa unapokuwa kioo, onesha mfano kwa kila hali. Onesha mfano kwa mazingira ya kwenu, onesha mfano kwa mazingira yako. Yaani wewe ni kioo. Kwa sasa huwezi ukawa kioo wewe ukawa star, familia yako ikawa sio. Umeona? Ndio maana nikakutolea mfano mzuri kama mtu kama Dulla. Dulla ni mtu ambaye anajisahau kwamba kama hivyo mazingira ya kawaida yeye ndo kama hivyo, mara sijui nasikia kaoa, mara sijui. Yaani kitu ambacho nyumbani kwanza afu star ndo mzuri yani. Lakini sasa unakuwa star afu mazingira yanakuwa mengine, vichekesho na kwa sio.
Sawa sawa. Bwana Seco Brand, umeingia kwenye game, umejipanga kiasi gani?
Kwenye game mkubwa Mungu, yani mkuu Mungu, Mungu ndo kila, yani Mungu ndo anapanga kila kitu. Naweza nikasema nimejipanga afu ikawa sio, na naweza nikasema sijajipanga afu ndo ikawa ndio. Kwa Mwenyezi Mungu ndo kila kitu. Ukimwamini Mungu chochote kinawezekana. Na ukimwamini Mungu, yani sio nikwambie kitu gani, yani Mungu ndo kila kitu.
Kwa mwingine kweli underground anaweza kaanza kujipanga, mara kaenda kwenda kuroga mara nini, hapana. Alafu sometimes ukiwa na kipaji tu mwenyewe unajiweza nini, unakuwa unaamini tu kwamba siku moja nitafika. Na Mungu
Kwa hiyo wengine wanaenda mambo ya manyanga, au sio?
Manyanga mengi, wasanii wanaloga sana kaka, manyanga mengi. Wanaloga sana mastaa. Mastaa yani wanaloga mno yani ili asipitwe pale na au hata akimwona underground anakuja moto hivi anaweza hata akamzima hivi akapotea kabisa. Mfano mzuri, mimi nakupa mfano mzuri. Hata unani huu kina TMC, usikute kina TMC washampiga vyuma kutoka na kina TMC mpaka sasa hivi hujui hajafanya nyimbo mpya. Yeye ana ile ile tu alofanyaga na Ibra. Kwa hiyo unashangaa akajisahau na nyimbo ile ile alofanyaga na aliyofanya na Ibra, asifanye tena hit song kama ile tena, kwa sababu ile si hit song. Sasa muda huu angekuwa hata na nyimbo mbili au tatu ambazo tena hit, lakini ni nyimbo ambayo hiyo hiyo tu moja. Kwa hiyo shangaa washampiga vyuma yeye hajijui. Kwa sababu mastaa wanalogana sana kama mkuu.
Washamtangulia mbele.
Shamtangulia mbele.
Pasua nazi.
Wamemwahi. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana ngoma tangia nyimbo yake itoke na imani na miezi kama miwili au mitatu hivi sikosei, lakini hajafanya tena hit song. Yaani nyimbo ambayo hiyo hiyo moja tu. Yeah, sasa ni kitu ambacho yeye mwenyewe angetakiwa ashtuke muda huo kwamba hey, inakuwaje? Yeah.
Sawa. Wewe umetoa ngoma yako inaitwa Dori Dori. Mzee, hii ngoma inakuwaje mwanangu? Maana Dori Dori nini watu wajiulize inakuwaje? Dori Dori cha ni nini?
Dori Dori ni idea tu. Si unajua unaweza ukawa na mpenzi wako, kwa kuna vitu ambavyo ukamhakikishia yani, umeona? Yaani ni vitu ambavyo, yani ni nyimbo ambayo ina mention sana kwa mtu ambaye una mahusiano na mtu ambaye yana changamoto nyingi, changamoto fulani, changamoto fulani, changamoto fulani, lakini dakika ya mwisho bado mpo katika reli na bado mpo katika ramani. Kwa hata kuna baadhi ya watu ambao labda walikuwa hawapendi mahusiano yenu, kwamba wanafanyia mnawalingishia, ndo maana ya doli doli. Yeah. Kwa ni kitu ambacho nimekizungumzia. Kuna mambo mengi yani, kuna mapenzi fulani hivi, les unajua. Kwa yani kuna mapenzi fulani ya kujificha, mapenzi fulani hivi ya kupigana pigana. So unajua yani ni changamoto ambazo zinatokea katika mapenzi, lakini bado mnakaa katika mstari. Kuna baadhi ya watu hawapendi kwa mnakuwa kama mnawalingishia doli doli yani, ndio maana ya doli doli.
Ya, nimeona video queen mle ndani mkali kweli kweli mzee, inakuwaje hii?
Ya, wengine wanasema mdogo wake Ebitoke. Unajua yani amefanana sana na Ebitoke.
Video queen mkali sana. Vipi kule labda mshamsha zilikuwaje mzee?
Amshamsha hamna mzee, Video Queen anajitambua yuko kikazi zaidi, na na mshikaji mwenyewe alomkuta hapa Seco Bland yuko serious sana na mazingira ya kazi kuliko mazingira yoyote.
Au kutaka kuvuka mipaka?
Hakuna mipaka kaka, yani serious ndo kitu muhimu sana katika maisha.
Au unaweza kama bwana video queen nataka nikung'alishe nyota.
Hapana, mimi nina nyota gani nimng'alishie nyota kaka? Yaani kitu ambacho nitachekesha au labda mimi nimdanganye Video Queen, kwa sababu sisi wasanii waga tunatumia fursa nyingi za kuishi na video queen, na maana unakuta hata sometimes mtu ukahitaji kushuti, bwana nahitaji nishoot naye katika video yangu, akakataa, kwa sababu sisi wasanii waga tunakuwaga waongo sana. Unaweza ukakaa hivi ukamdanganya mtoto wa watu, mimi ndo star, ananijua fulani, mi brand fulani, kwa ukiishi na mimi utakuwa mtu fulani, alafu unakuwa kitu sio, umeona? Kwa ma video vixen wengi waga wanaingia wanahofu hiyo hapo kufanya kazi na wasanii kutokana na depo kama hizo. Yani mtu unakuwa una fake, unamfekia yani video vixen, yani kwamba unamdanganya sana ili umpate na kwa sio. Yani hata ukimtafuta ile video vixen alikutana na mtu yuko serious yani. Tukafanya kazi ya serious.
Bila shaka unafahamu kuna mwanamuziki anaitwa Ibra. Ibra ni uzao wa kwanza wa mwanamuziki Harmonize Konde Boy. Kati ya wewe Seco na Ibra wa Konde Gang, nani mkali?
Yeah. Mimi mkali, mimi naweza kuliko Ibra. Kwanza nakwambia mimi naweza kuliko Ibra, yule mtoto Ibra yule. Nachokwambia unajua kuna wengi wanaowasupport wengi, yani lebo za Tanzania ni lebo ambazo si nikuelekeze vipi. Yani lebo za Tanzania ni lebo ambayo moja tu inapatia, maana mimi siongeagi unafiki. Ya ambayo inamchukua mtu wa chini, yani mwenye kipaji lili kumpeleka juu, ushansoma. Nakupa mfano mzuri, labda mtu kama Diamond lebo yake ni mastaa wote unaowajua wao walikuwa hawajui, si ndio? Gani ni mtu ambaye washauri wake hawako poa kwa sababu gani? Yani amewachukua watu walishapotea kwenye game. Mtu Harmonize yani kamchukua mtu kama Kili, si kamchukua mtu kama Kanti Boy, si yani kashindwa kwamba hata angeingia mtaani angetangaza bwana Konde Gang searching nini masuala ya vipaji nini, angepata watu wanajua kuliko wale, lakini kawatoa sehemu fulani wamefeli kule, kawachukua na sasa mtu kama Ibra mimi nakwambia hajui kupitia nini.
Harmonize.
Kwanza Ibra ana staili, nakwambia Ibra ana staili moja, Yaani mimi hata yule pale yule kama unanieka naye yani tukaimba live, yani mimi yeye akaimba live, mimi nikaimba live, atoki kama mkubwa. Kwa sababu mimi mastaa nawaangaliaga. Mimi waga mtu wa kufuatilia sana show, akiimba live wanakuaje, wakiimba labda wakitegemea studio wanakuaje. Kwa sababu Ibraah kwenye game yani kidogo watu tumemuona, huyu mtu anashtua kupitia nyimbo ya Kinata MC, lakini hizi nyimbo nyingine kaka uoni ukubwa wa Ibraah. Yaani unamuona Ibraah kama bado underground. Kwa ni msanii ambaye mimi hawezi kunipa stress, eti ni msanii ambaye hawezi mimi nikakaa nikamzungumzia Ibraah atakuja kuwa kimataifa. Ibraah hawezi kuja kuwa kimataifa hata siku moja kwa mkubwa, na kukatalia kutokana Ibraah anafanya kwanza staili moja. Yani msanii ambaye anafanya staili moja kwenye game anapotea chapu kama mkubwa. Nakupa mfano kama kamkubwa Aslay. Mbona Aslay hawamtamani kwa sababu ashaikinai ile ladha yake. Maana ngoma tu ikitoka, hata kama hujaambiwa huyu Aslay, unajua huyu Aslay. Kwa sababu yeye ni mtu ambaye yuko kwenye staili moja sana. Yaani yeye kabenzi kwenye mapenzi ya kulalamika na lalamika tu. Huko huko. Na hata nimemsikia naye Marioo kafanya ngoma kali, kabadilika ile kama club bang fulani hivi. Ya msanii ndo anatakiwa vile unabadilika badilika, watu unakuona wapalaza tofauti tofauti, lakini ukiwa tu katika staili moja kamkubwa katika bongo yetu ikibaki katika staili moja, ukidumu ndani ya miaka miwili wewe mwanaume. Ndio maana nikakutolea mfano Ibraah mi Ibraah nisumbui kamkubwa. Mtaani vipo vipaji, yani kuna watu wanaweza Ibraah hajui, mimi nakwambia kabisa. Yani kuna watu wanaweza, mimi mwenyewe Ibraah kwangu asimame. Yani kama unabisha, wewe nikutanishe naye Ibraah siku afu aimbe live, mimi niimbe live.
Ibraah Konde Gang.
So yani Ibraah huyu wa Konde Boy si Konde Gang hajui, mimi kwangu asumbui. Na kama labda naongea unafiki, kama kuna mwandishi wote wa habari atatokea atanikutanisha na Ibraah aimbe live, mimi niimbe live, atoki. Atoki. Wanategemea sana studio zao, studio kubwa kama pale yuko lebo anaboostiwa, anafanya kawaida lakini anaonekana anajua. Sasa tofauti na sisi underground kaka. Unajua underground ni kama mimi Snow umeniuliza, na struggle mwenyewe, napambana mwenyewe, nafikiria labda kula yangu, nafikiria kulala kwangu, nafikiria maisha yangu, nafikiria nini. Siwezi kufanya kitu ambacho nikasema muda huu nishindane na Ibraah, kwa sababu Ibraah ashatangulia, anaonekana naweza kwa sababu ashatangulia, lakini kuna watu wanajua Ibraah asumbui. Ibraah ni msanii mmoja ambaye mimi namuonaga kila siku underground. Yeah.
Bwana, ngoma ya Doli Doli imeshatoka ipo kwenye platform. Labda mapokeo yakoje?
Bwana, mapokeo Mungu mkubwa. Kwanza nashukuru, kwanza sikutegemea ni kitu ambacho kwamba kwenye page yangu ya YouTube mimi, maana YouTube yangu ya kwanza ilibiwaga nilikuwa natumiaga Seco Mario, sasa hivi ndo natumia hii Seco Brand. Umeona? Kwa ni kitu ambacho nilikuwa hata subscribe sina kama mkubwa, lakini kwa nilivyo upload ngoma sijaona hata comment moja ya kusema ngoma ya kawaida. Sijaona hata comment moja ya kusema labda hii ngoma yako sijui bwana utajitahidi. Yani mi comment ambazo napokea bwana pambana utafika, ngoma kali, ngoma kali, ngoma kali, ngoma kali. Ya mapokezi yake na namshukuru Mwenyezi Mungu, mapokezi mazuri sana. Na imani hata na wewe ukawawekea link yangu pale afu akadondoka, na imani hakuna atakayechukia kwa sababu bonge moja la ngoma, bonge moja la video, japokuwa ki underground hatuna support, hatuna management, tunapambana. Yeah.
Sawa. Watazamaji wanatamani sana kusikia kionjo cha ngoma yako mwanangu.
So swala si mafundi hatuwasagi wala nini, kusikia kionjo tena. Kitu cha kawaida sana kama.
Liamshe, liamshe, liamshe.
Nishike mimi nini maikili?
Wewe nikushikie kabisa ili iwe support au sio? Yaani mimi niwe supporter wako yani.
Haina noma, haina noma. Hello, nimelewa kwako kobelo. Na pepesuka na yumba, akili yangu kwako iko zilo. Hello, nimelewa kwako kobelo. Na pepesuka na yumba, akili yangu kwako iko zilo. Unavyokatama, unavololiloli unanichanganya. Watabatama, kimala watemboni Afrika sana. I say dolly dolly, dolly dolly, come surely. Bwana mimi simbi sana. Sema tu wa subscribe YouTube channel yangu Seco Brand pale, naomba support yao sana. Na hata kama kuna mtu atahitaji kumsimamia Seco Brand for this time, na imani atanitafuta katika mitandao yangu ya kijamii kama Instagram natumia Seco Brand, Facebook pia natumia Seco Brand, na hata hiyo pia YouTube channel yangu naweza hata kwenye comment pale aka drop comment kwamba atahitaji kufanya kazi na mimi, niko fresh kwa sababu sina management, najiongoza mimi kama mimi kama mkubwa. Yeah.
Shukrani sana.
Eh bwana, dua Mungu, Mwenyezi Mungu akujalie sana.
Sawa sawa.
Hey hey, binti Nyange Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.